Kama ilivyo kwa huduma nyingine za afya, huduma ya uzazi pandikizi pia inahitaji gharama katika kila hatua ya matibabu yake. Wanufaika wa matibabu haya hawana budi kujua mambo muhimu kuhusu gharama za matibabu, kama anavyofafanua Dr. Clementina Kairuki ambaye ni daktari bingwa wa kina mama na mbobezi katika fani ya uzazi pandikizi.
Unapata mgonjwa ambaye amekuja hapa kashapitia hospitali kama 10, kila akienda wanamfanyia kipimo kimoja anaondoka, akienda sehemu nyingine analipa kidogo, wanamfanyia kipande kingine anaondoka. Yaani anakuwa amezunguka hospitali, baadaye hapa anaenda kwa waganga kienyeji, akimaliza ndio sasa anajifikiria afanye nini. Sasa mtu kama huyo ukihesabu gharama ambazo ametumia kwa kulipa kidogo kidogo, kweli ni nyingi.
Kairuki Green IVF imeandaa mpango maalum wa malipo ambao ni rafiki kabisa.
Tumekuja na package ambayo ni ya tunaita primary, ambayo mtu mgonjwa anaweza kaja tukamfanyia vipimo vyote angalau akajua tatizo lake ni nini. Sasa issue ya matibabu tukaenda kuangalia sasa yakoje, lakini sisi pia tunafanya ile kwa mfano kuweka kidogo kidogo, kwa sababu kweli tunajua kweli hizi teknolojia ni za gharama, lakini haina maana kwamba watu wasiokuwa na uwezo wa moja kwa moja wasipate haya manufaa. Kwa maana hiyo tuna mpango ambao tunaufanya sasa hivi, watu wa kuweka kidogo kidogo, ikifikia kiasi ambacho sasa kinaweza kikatoshea, basi mtu anaendelea. Hicho kiasi ambacho angezunguka nacho akalipa hospitali kama 10 asifikie mwafaka wa tatizo lake, angalau akija hapa kwa pamoja atapata package ambayo angalau kwa kuanzia unajua tatizo lako ni nini. Sasa utatibiwa vipi ni hatua nyingine ambayo sasa tunaenda na kuitafakari na kuweza kuichakata ili kusudi mtu aweze kupata tiba.